Mentioned, no, I was just joking. Twice. You should stop this. Kama ni kupeana chai, apatiane chai zenye ziko, but not things which cannot be substantiated.
We've normalized him and we've encouraged him, we've enabled him, and he feels like he's on top of the roof, unaona? So, but one day, and with that thing, take guys, take this to the bank. One day, just one day, it's gonna kama huyo jamaa mwenyewe aliendaga kwa Cindy akaambia Cindy, Cindy asiai kuja kwa hii platform. And I want to tell Cindy this, and you guys, Cindy, I've told you many things nimekuja through. Huyo jamaa anakutumia vibaya because how is he helping you? Anakupromote aje? Naelewa. Ukikuwa kwa scandals zote ameshakuja sasa, ndio peacemaker, ndio peacemaker, ndio peacemaker, ndio peacemaker. Anakusaidia aje kwa life yako? Na anakujanga tu anaangalia penye kuna viewers, shup is there, shup is there.
Yep, haezi enda kwa platform yenye haina views.
Ah, utampa wezi.
Alafu unajua utapata Wakenya hapo wajinga wanasema eti Bosskhan to the world. Which world? Vichwa zenu ni empty. You are empty head.
Ati Bosskhan,
Alafu Don, kitu umesema.
Imagine mwanamke mwenye anaona mwanamke mwenzake akitusiwa kuma, mama ya mtu anatolewa kwa makaburi, ako hapo ati ako hapo. Bosskhan to the world. Let me tell you something about men that abuse women. They will abuse you too. That's what usually happens.
Very true.
Siku yako itafika tu, we pia utatusiwa. Unafikiria, let me tell you, he doesn't give a damn about you guys.
Very true.
He's just there because he knows he's using you. Mkiwa wajinga. That's why. Ndio maana ako pale. Unaona?
And that's why anafanya hizo vitu. Shida ikitupata sisi kama Wakenya, anajua we will just sort our problems, we won't be involved in it.
Can you imagine jana eti anaenda kufanya mchango kwa mwanamke mwenye uchi yake ilitolewa na Malisafi alikuwa na mchango which was so genuine. Unaona? Ana maintain live hapo because alikuwa anataka kunyima kuharibu mchango ya Mkenya, alafu Wakenya ndio ameenda akaweka pale.
But mimi what I know, Don, what I know, and I can tell you, it's always just a matter of time.
His excuse at all alikuwa
You see how, okay, because if you look at Bosskhan's way of or system of operation, he's also very busy minding other people's businesses. The same way Collo kept talking about my business on TikTok is to mind other people's businesses. Tumekunywa chai ya Collo na tutaikunywa for the next 2 years.
Hayo tutakunywa.
And it came, sooner than it was expected.
If it doesn't change, hiyo tutakunywa.
So even time ya Bosskhan itafika tu. Trust me.
Very true. Oh my goodness.
Kama ya Collo imefika, Collo mwenye alikuwa anashinda ati my business on TikTok is to mind other people's businesses.
That time is come.
Ya Bosskhan, you guys think haitaifika? That time will come and it might just end up being one of the biggest scandals on TikTok.
I agree with you, Berry. It is only matter of time.
Just a matter of time.
It is matter of
Ni kweli, siku
Just a matter of
time.
40 kila moja na siku yake.
Matter of time.
It's not about whether it will happen, it's about when.
Hata kama baada ya miaka 10 atajitokezea tu, kila moja na siku yake.
There is a day that juzi nimeona Bosskhan wakiwa wameshikana na ile ex yangu yenye nilikataga kitambo, wamenieka, alafu Bosskhan narudi kwa live yake ananiambia ati Berry, Berry, hebu kwanza nini renew your subscription hapo. How do I renew my subscription kwa mtu mwenye amenidhalilisha hadharani? Na anasema as if my money belongs to him. Kwani do I owe anyone on this platform? Ati we Berry, kwanza nimekuona hapo, hebu renew your subscription. How do I renew my subscription kwa mtu mwenye wameenda mshikana na ex wangu kunidhalilisha na vitu zenye haziko? You guys.
Urenew subscription kwa live yake.
Yeah, kwa live yake na anasema hapo, yani he's so proud of it. Berry, hebu renew subscription yako kwa nini? Mimi kuna mwanamke najua who used to gift Bosskhan every day, hiyo manifest every day. Alienda akaambia beshte yake mahali that hey, nimepiga hesabu nampatia manifest every day. Mtu ako Kenya unajua kumpatia just 500 coins per day, na huyu ni mtu wa genyeji areceiving gifts 500 coins per day, that's around 1200 Kenyan shillings, right? So in short, within a month huyu mwanamke alikuwa like analipa Bosskhan 30,000 Kenyan shillings. Yeye mwenyewe mshahara yake hata if yeah, if okay, so okay, let's go fact check, okay?
What?
If you are sending someone 500 coins per day, that manifest thing is 500 coins per day, right? 500 coins, right?
You are sending him every day kwenda tu kukaa hapo, you just want to be there. Okay? Now ultimately this woman noticed that, yeah, I'm spending more than 30,000 Kenyan shillings per month on this guy.
Very true.
You know, it's quick mathematics. 30,000 Kenyan shillings per month.
Because buying a manifest is almost 1,200.
Yes. So, and this person ukiangalia hata Kenya nan kwake kwenyewe, there are things she needs to do. Yani alienda kaambia a friend, that friend told me, you know, so and so alikuja kaniambia, hey, amepiga hesabu ya kitu anaspendigi pale, amejitoa. Nowadays utampata huko kwa comment section, ana comment, lakini when it comes to gifting umpati. Alikuwa amekazana kila siku ni kama sadaka, every day ni kama sadaka. Alikuja karealize ala huku sahi utamwona tu comment section. So some of these things just a matter of time. It's not about whether it will come to pass. Kama ya Collo imekuja na ikapita na hiyo uzito, mwenye alikuwa na mind business ya kila mtu on TikTok. Ai. Hata hiyo tutakunywa tu majamaa. Time is a master. Now I'll mute.
Thank you.
Kitu ingine tutasema kwa hawa new TikTokers wenye mmenunua simu jana mkakuja mkadownload TikTok jana mkaingia hapa. We know Bosskhan tactics. Akikuja kwa hii app alikuja kama mganga, akikuja kwa hii app alikuja kazika watu. If you have not seen those clips, endeni kwa clips za nani anaitwa nani Choku, endeni kwa clips zile Choku alirekodi, utapata the exact thing, the exact time hizo vitu zilikuwa zinafanyika kwa hii app. Na chuki ya Bosskhan kwa nani, kwa Malisafi haijaanza saa hii. Hii chuki ilianza wakati wa Ochot. So badala ya because nani Malisafi alikuwa na host Ochot, Bosskhan hakutaka kuachilia hii chuki yake baina yake na Malisafi.
Oh.
Then wakati walienda waka make up things na Ochot, Malisafi amebaki kubeba mzigo. Tena we Malisafi, chai zingine zitakuja kuchoma baba. We? Ah ah. Anyway, Malisafi, quick recovery to Apondi. I wish you all the best. And Kenyans who came through Malisafi, Mungu awabless sana sana sana.
Asante Frida.
Asanteni.
Karibu sana. That was good. You guys, mulifanya kazi fiti jana. You guys did a good job kabisa.
Yaani nyie mmekaisha makende yenu na vinembe vyenu, mnamdiscuss Bosskhan. Hana makosa yoyote, anafanya content zake kama nyie wengine. Shida
Makende peleka Tanzania. Kwani Watanzania wana makende? Si muko na platform Tanzania?
Nani huyo? Nani huyo alikuwa anakuja?
Frida. Tupeleke uende udiscuss makende kwa Tanzania.
Tumpandishe hapa, tumpashe. Aende afungue platform kwa Watanzania. Why is it?
Tumwende mfungue platform kwa Tanzania.
Huo ni kaswende ya msumbua bana, wacha atulie na huko.
Mbona mumekazana tu hapa Kenya, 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 Kenya?
Hiyo ni kaswende ya mwacha huko, aende asugulie kaswende, aende asugue kaswende huko chini.
Mumekazana tu Kenya, Kenya, Kenya.
Watanzania waende wafungue platform. Let me tell you, hakuna Mkenya mwenye anaweza enda kwa platform ya Mtanzania akakuwa gifted lion. Hakuna.
No, you can't.
There is no Kenyan. Hebu mniambie Mkenya mwenye anaweza enda kwa platform ya Mtanzania apatiwe lion. Mniambie saa hii. Ati muende mkaweke kikao hivi, unaingia katikati ya Watanzania, mna argue na hao. Can you do it? No.
Wapi? Utapata wapi? And I'm even asking Kotida, why can't they open their own live wakuwe supported in our Tanzania?
Na hizi matusi za sehemu nyeti ndio wanakuja kuspread kwa kila platform. Ilikuwa ni lazima atumie sehemu nyeti kututusi.
You people depend on Kenyans. Ako hapa kwa sababu ni platform ya Mkenya.
Ilikuwa ni lazima atumie sehemu nyeti ndio akuje kututusi hapa ama akuje kupasha habari. If you don't have something to come and tell us, if you cannot just reason with Kenyans the way you are supposed to reason with us, hii mambo yenu ya sehemu nyeti mtukananiange huko kwenu.
Ndio maana mnakaliwa hata na rais wenyu, hata muna freedom, mdomo zenyu zimefungwa, hata kufungua, mkifungua mdomo zenyu zinanuka, mumekaliwa hata hamwezi ongea.
Don, mimi nataka kuuliza swali moja. Anasemaga hivi, yeye anapendaga kuongeleaga Wakenya, kuadharisha Wakenya, kuwatukana Wakenya. Kwani wewe ushaona hata Mtanzania mmoja akitukana katika platform yake?
Hakuna,
Hawezi. Yes, ni Mkenya peke yake pale.
hawezi kabisa.
Mtu anamhadharisha nyeti yake inatolewa ni Mkenya. Anaotukana ni Mkenya. Anaochokola nyumba zake ni Mkenya. Mbona atajaleta mtu wao hata mmoja pale? Hawezi. Because Waarabu wa Pemba wanajulikana kwa vilembo, wanajuana wao kwa wao, hawezi fanya kitu subutu, hawawezi. Na akifanya hawezi kanyaga Tanzania.
Sisi ndo wanatuona takataka, wanaweza tukalia vizuri. Kama Kotida anakuja mjinga.
Anaona Wakenya ni wafala, anaona ni Boko Haram, anafanya anapotaka yeye.
Sasa ni sisi tujilaumu pia.
Yes.
Because it is like we're embracing it.
Wanataka kutukalia sana bana, kutuchanganya mpaka tunakuwa confused, tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwani hizi majuju zenyu eh?
Don, it is a Kenyan problem. The other day, I don't know, I was reading a comment. You know how we patronize these East African musicians? Our own Bien, is it Bien or Bien, had released a very nice song. And people were like, what's wrong with you Kenyans? This song is dope. If it had been other people, this thing would have been at 1 million views. But yet we choose to promote them versus ourselves. So it's an internal problem, something we really need to fix amongst ourselves. Yep. So in as much as we want to blame him, and I'm sure there's plenty of blame to go around, but we have to start fixing ourselves first. Because even I'm looking at some of the comments here, tujiangalie.
Tujiangalie.
I'm looking at some of the comments here, and I'm just like, oh my God, Kenyans never cease to amaze.
Na utapata watu wenye wana comment vitu kama hizo. Hey, ni watu wako na mashida, yani wanakujanga hapa maunga na huko msipatiwa unga. Mimi nawashangaa leo. It's interesting. Wewe huyu anaitwa nani? Ahmed ama wewe ni nani?
Kumama zenyu nyote mkome BK, achana na BK, kumama zenyu.
Matusi tu za sehemu ya nyeti tu ndo mnajua. No wonder the same same matusi tu.
Hapana, you cannot allow that. Asikuje kutusi. Kama ana wisdom, akae na huko. We can't hear that here.
Matusi tu za sehemu nyeti. Matusi tu za sehemu nyeti na mamama za watu, mamama za watu sijui nini nini. Hey, mwende mungoje, mwende mutusiane huko. Atafungua live sasa, mpeleke matusi huko.
Illiteracy, illiteracy at its best.
Very literate people.
Illiteracy at its, primitivity to the core.
And they're being led with an illiterate person, like hata kuangalia channel yake education zero.
The guy by himself is way too illiterate beyond, the term itself.
Illiterate.
Unaona? Then when you go to the, it's just a bunch of illiterate buffoons. So, yo, understand them.
Very illiterate people.
Primitivity at its best. Understand them.
Kiswahili chafu.
Barry, unajua, they call that the power of the four-letter word, illiteracy. Check those words; they're all four letters.
Yaani wanafungua mdomo, mdomo zinanuka mpaka zinashaka hata wanafanyia wachumba wao mapenzi aje, mdomo inanuka, maneno inatoka ni chafu inanuka. Hey, is it normal?
Normal gani? Hakuna cha normal hapo.
It's not normal.
Ya mwenyewe hali yake kama kifefe akijikuna na mwaga unga afa na ndio. Kwanza mimi nashangaa, wewe utatukanaje nyeti na kati uko nayo hapo? Una ama hauna? Ama iko tofauti? Ama za wenzio ziko na mapembe?
Kuna mtu anasema, kuna mtu anasema, kuna mtu anasema ask them to say that in English.
Mimi nashangaga vitu zingine wanawake.
Kotrida, unaweza sema hizo kwa Kiingereza? We, nyie watu mnanibamba sana. Enjeri,
BK to the world. BK to the world.
BK ndio nini PK ama?
Enda nyonyesha mtoto. Hujapikia hata mtoto sapo nakuja kupiaka piaka hapa.
Ba.
Enda pikia mtoto.
Na macha mtoto hapo hivyo. Unaelewa? Eh? Matusi doesn't help. Munaenda munafanya matusi, munatusi mamama za watu nini na mutalaniwa, hizo matusi munaenda munarusha left right center na munaenda kucelebrate watoto watu wanatusiwa, itawakujia, itawakujia tu bado tu.
Acha nikuambie kitu moja Don. Unaona wale watu wenye wana support BK, most of them 99% ni victims ambao walishakuja kuanikwa hapa. Wale watu umesikia tu leo asubuhi wakiongea, kama umekuwa kwa Big Daddy leo, kama umekuwa kwa live zingine mahali fulani leo, wao watu wote ni victims, washakanyagwa, washacharazwa, so they are in fear, they have insecurities, they cannot be able to protect themselves.
They cannot be able to stand on themselves. Waseme ya kwamba I'm going to stand, hata unitusi uniambie nini, I'm gonna tell you the truth. Hawa wanawake wote wamedhalilishwa, wametukanwa, wengine walizikwa enzi zile ambazo tulikuwa na mambo ya Ochot, wengine walizikwa wakafukuliwa. So they have insecurities. Wengine wao walikuwa wanaambiwa, oh, chukua mamiaka sijui na matarehe ngapi na siku zako za kuzaliwa.
Na hii story ya Ochot, What happened kwa hizi stories za Ochot? Like mimi nimesikianga tu Ochot, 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 Ochot.
It's a sad story, sitakangi hata kurudia. It was a very sad story.
See, Don, this thing squarely was because of Nyako long time ago. Okay, now the big wigs on TikTok, there was Malisafi, there was Nyako, there was the likes of Kina Big Daddy, okay, and that's when now Bosskhan came in. Bosskhan got into Kenyan platform, okay, into Kenyan TikTok platform through Nyako's platform.
Jana alituambia hata vizuri.
That's where he was groomed, and that's how Bosskhan gained a name. Then later on, he joined Empire. That's the history of Bosskhan. But now, Ochot had a fight with Nyako.
Berry,
Okay?
Berry, pause, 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 Berry, pause for a second.
And Ochot used to take the fight on Malisafi's.
Pause for a second. He joined Empire.
Yes, later on, he was part of Empire.
And the scammer kwa hii platform, and the scammer kwa hii platform mwenye anashughulika na story ya Collo anaitwa Empire.
Became Now, Empire was, okay, Empire ilikuwa led by King Roso. Okay?
What?
And the likes of Peter Kioi was inside. There was, what's his name? This huyu mwenye anapigaga mangoma za Kiswahili kwani yake. We had akina, walikuwa nani? Nimesahau majina zao. Okay, but it was just a team there. Just a team there. Then Empire broke up because they had issues amongst themselves. Okay? Kina Lopez, J Lo, kina J Lo, kina Punisher, exactly, Punisher. Exactly. So those are the guys, those were the big wigs, kina Governor Punisher. So what happened? BK joined Empire, okay? Then eventually, I don't know, something happened. Kina Kioi were part of that. Okay? And Kioi is the one who pulled Chira into Empire. So Chira also became part of Empire. Yes. But if you look at the history now, where this beef began, Ochot used to take fights on Malisafi's platform while Ochot was attacking Nyako. Okay? Yet BK was supporting Nyako. So Malisafi used to host Ochot a lot. That's where this fight began. No, Chira kept saying Peter alimpeleka Empire. He kept saying, yeah, he kept talking about it. He mentioned that over and over again, even when Kicharaza na Peter. So those are some, that's the historical, you know, how the history of how BK came into this whole thing. So Ochot's issue was just because Ochot was part of those who destroyed Nyako in the biggest way. And BK was on Nyako's side while Ochot was on Malisafi's platform. Constantly, Ochot used to go to Malisafi's platform because Malisafi has always had a big platform. So that's where
Because Malisafi ameshindaga akisema watu walikuwa wanamchukia akihost Ochot.
Yes, and he used to host Ochot a lot. Ochot alikuwa akiwa na issue to spill. She used to go to Malisafi's platform.
Ndio mwenye naonanga anaitwa mpenzi wa Ochot ama nani?
Hapana, no, those are two different people. Ochot is Ochot, mpenzi wa Ochot ni mpenzi wa Ochot. Those are two different people.
Okay.
Yeah.
No, Ochot alikuwa anajulikana venye sasa mimi na come on camera hivi, like alikuwa anajulikana.
No, Ochot is a pseudo. Ochot is a pseudo. Watu wameongea tu, wanasema insinuate here and there that Ochot is so and so, kina Lady wanasema sijui ni so and so, kina Danaru wanasema ni so and so, kina nani, mpaka there's a time mpaka watu walikuwa wanasema ati ni Okaro. Yet Ochot has never been Okaro. So it's a long story. It's a long story. Yeah, it's a long story.
So till date Ochot hajajulikana ni nani?
No, to date no one knows Ochot. But the people know, people talk about her. So
Dani nakaa najua. Dana, Ochot ni nani?
they keep talking about.
Mimi nimekuja TikTok late basi, eh?
Yeah. So there's just a history.
Ochot ako hapa US. Sawa. So initially when that account was created, it was created by both Nyako and Jacqueline. And the purpose of the account was to create chaos so that wapate mchango. Nyako akitusiwa, akichokozwa na Ochot, inaleta mchango on her side, na watu wenye wanampenda. Alafu Ochot tena anarudi side ya Jacqueline. That is how it was. Yep. When the wrangles ended, One person remained with the account. Yeah.
Na akikujanga kuingia kwa platform.
And that was the beginning, that was the beginning of matusi hapa kwa TikTok, kwa platform ya TikTok, because matusi ya TikTok inaleta pesa kama watu wana opposite. Kuna opposite na nini, negative. So sa ile Jacqueline na Nyako walikuwa wanatusiana, watu wenye wanapenda Nyako walikuwa wana support Nyako, watu wenye wanachukia Jacqueline wana support Jacqueline na wanawacha kusupport Nyako.
Na ina attract gifters.
Gift zilikuwa zina lions zilikuwa zinaanguka.
Hiyo ndio the whole purpose.
Lions zilikuwa zinaanguka hapo sana.
Saa hii kuna new cartel, saa hii kuna new cartel yenye wanajifanya ati ni terrorist. Hiyo cartel yenye iko na kina Mintotos na kina mpenzi wa Uchoti.
By the way,
That is the new cartel on TikTok.
By the way, there's this name that I'm getting on. This name Mitotos. Ay, ay, ay.
Sasa yeye ndiye amekuja anajifanya ni kama yeye ndio everything.
Na Mitotos Tunamfunua.
Sahi.
Very soon atafunulika. Very soon atafunulika huyo Mitotos. You know, I got Diana, I got this lady. Mimi hata sikuanga namjua. Tulikuwa kwa sijui kwa platform gani. And the kind of past things this lady was saying, like nikajiuliza, why are you even reasoning like this? Akuna that hate to hatred. Like sijai kukumeet before, like hatujai meet kwa platform yote.
She has so much hate. Akona chuki mingi, like because I don't know what is wrong with her. She has so much hate. Wanajaribu kupigia makazi manini, like she's trying to find out issues about people and everything. So let me make you laugh. They had organized and reported Diana Ross to the FBI in America. Ati yani mi unajua mi nashanganga nao watu kama wako sawa. Do they know how the law works in this country? Like mi unajua vitu zingine zinanitisha yani ati collectively organize. By the way, guys, Mintotos ndiye amereport Big Daddy by the way. Kesi ya Big Daddy is soon coming up.
Na where is this Mitotos?
So California.
Ako US.
Sasa unajua like wako kwa group, kuna group yenye ina nini. Love, unataka kuja kwa conversation ama unakuja na siasa? So kuna group, unajua hapa kwa TikTok kuna watu wenye wanajaribu kurun the like kujifanya ni kama wana run the whatevers the things on TikTok. Hivyo sahii hao ndio the newest cartel in town wenye wanajaribu kushtua watu eti "I can do this for you," mara oh, immigration, vitu kama hizo.
Has she been here for the longest? Hii TikTok.
But I think on this one,
No.
All of a sudden nimesikia tu Mitotos.
On this one, Donna, I know you just probably, let me say you came in the other day. On this one, I'll tell you guys, and this has always been my stand.
Me, I'm
And hapa D hata wewe at some point here and there, I've talked to you here and there.
Did she make them twist or did she make the tuta?
Yeah. Unaona, I'll tell you something, guys. We all have a purpose in this journey called life, okay? And all of us chose to leave our countries to go at least build a life elsewhere. Now, even if we are having these fights here and there, I don't think it's in order going for other people's sources of income. Number two, I don't think it's in order even to try to ensure that someone is deported from wherever they are residing at the moment. It's not okay. Let's have our fights, but they should not go to an extent of possibility of destroying livelihoods. It's not okay. Guys, it's not okay.
Kush, kush.
You don't know how many, mute Amira. You don't know how many people are depending on that particular individual. Let's have these fights, but let it be a friendly fight, what we call sparring in boxing. We can fight and fight and fight, but let's not go for people's sources of livelihoods. It's not okay, guys. It's not okay. Because by the time you destroy this person's job or anything,
Tell you.
Let me tell you, Berry Black.
Yes, D. Yes, D. Go ahead.
Whose job on TikTok do you know that I went for? Tell me.
I haven't seen you go for jobs, but I've seen you call a deal where Peter Kioi. I was on that live where Peter Kioi had secured an ambassadorial job for a, was it a promotional job for a certain Wazuri or whatever tours.
Yes. And why was I doing why was I why was I doing that?
Okay, whatever tours. And you called them. See, Dana, it's okay, but I still think, okay, it was with regard to something he had done.
No, no, no. Let us now have a conversation, Berry Black.
Yeah.
Let us have a conversation.
Yes.
Why was I doing that?
Yes. Because of something he had done.
Exactly. Thank you. Haya. Na mtu amesema, mtu anasema ti Rachel.
But yeah, now
Why was I calling Rachel's employees? Why?
Okay.
Because somebody cannot come up kama Rachel kuja kutusi mume wangu, niende nitafute bwana yangu, and then she wants to be an ambassador of peace, mwanamke bomba. Why? What for? That's not a good image.
Yeah, but I have a question. I have a question, D. I have a question, D. Okay. There's all this and
Rachel mwenyewe ndiye alisanda. Kwanza wadeu, let me tell you Very Black.
we've all been called names.
Berry Black, mimi kwa hii platform, watoto wangu, bwana yangu ametusiwa kwa hii platform.
Yes. I know you've gone through hell. I can confirm. I can attest to that. You've gone through hell. I can attest to that.
Nimetusiwa bwana yangu na watoto wangu kwa hii platform. Mtu yote mwenye anaguza bwana yangu na mtoto wangu, that one I can take to hell.
But D, don't you think? Okay, I know this is wrong. Okay, I cannot say like the other parties have been right or something. It is wrong.
Wewe mwenye Firefly, ngoja wacha Firefly. I did not insult Rachel Otuoma's husband. Rachel Otuoma is the one that started insulting my husband. Let us make that clear. Rachel Otuoma ndio alianza kutusi mume wangu.
Okay, let's say for now that's water under the bridge. Who began what? Who began what? But still, my point is, how about we can have these insults left, right, and center, but let's not go for people's sources of livelihood or where they reside. Because like right now, someone reported Big Daddy. Why, honestly? This is a guy who's just trying to earn a living, trying to make a living elsewhere. Because Kenya is not, it's not okay over there. So why go report this young man only trying to make something out of his life elsewhere? Honestly, is it okay?
Big Daddy was reported because of what?
No, his status, of course, his status in the US. But is it okay, guys? It's not okay.
By a fellow Kenyan.
Yes. It's not okay, guys. It's not okay. Let's have these fights. Don, we fought, you and I, we fought, right? I fought other people.
Mara mingi, mara mingi.
I fought with Raf Muli. I fought with, but they're always friendly fights. We don't go deeper into, now we want to destroy each other's source of livelihood and everything. It's not right. We don't go that deep. I can confirm. I can confirm. I'm seeing some people are saying, I can confirm that King Master resigned from his job. I can confirm. And he can come speak about that. No one went for King Master's job. He resigned. And he was even given time to leave. King Master resigned. He resigned because he wanted to go back home.
Big Daddy hata yuko hapa. Nasikia umeshtakiwa.
So please don't put that. And that's something that he can talk about. He has talked about it over and over again.
Unasema?
Unasikiza? So guys, let's do this, but let's not go for each other's source of income. It's not the right thing to do. That's all I can say for now. That's all I can say for now. I'll mute.
So why would Mitotos have issues with Big Daddy to an extent anaenda kureport status yake? Big Daddy alimkosea ama it was just out from nowhere?
No one is aware of that.
Walikuwa
I don't know about that. I cannot talk about that. It's Diana who just mentioned here. I wasn't aware of that. It's D who just mentioned. So probably D has more information about that. I'm not aware of that. I just heard about it right now. And that's why I said someone like Big Daddy is a young man trying to make a living in the US. If there's anything, don't go for his source of income or his residency status there. What you need to go for, tusi Big Daddy kiyeye, muite zile mnamuitaga cha upara, kichwa kubwa nini, but don't go for his status and his source of income. Let's not do that. It's not right. That's what I can say. It's not right. It's not right, guys.
We, huyu Mitotos amekuja sana. How long has she been on TikTok?
Ndo mheshimiwa amefika, kunaendeleaje huku?
Karibu mheshimiwa, tunasikia sijui umeshtakiwa US, sijui status zako.
Mambo, brother.
Unajua mitoto is big.
Don, si unaacha mtu anakosa, inaongelelewa juu ya nini?
Ndio mimi sijazungumzia.
Don.
Okay, how this conversation began. Biggie, you just flew in, huh? How this conversation began, okay? I was talking about people going for other people's sources of livelihood or their residency status in foreign countries. And I was explaining we all left Kenya because we are trying to look for greener pastures. We all know how Kenya is, all right? So, as I was mentioning this, then I talked about that, then Diana came along, then mentioned that, like your case where I didn't even know that someone has reported. She just mentioned that Mitotos and I don't know who reported you. So I was like, see, if that's the case, then those are the kind of things that I'm opposing to date. I don't know. No one knows. We cannot substantiate, but it has been mentioned on this platform that you've been reported. I'm not aware of that. I wasn't aware until a few minutes ago. And I was giving an example of what I've seen on these streets. We all know someone like Nyako lost her job. We've seen people losing their jobs on these streets. People losing deals. I saw the other day Minwoi was going for MC Chris deal with I don't know which tours and travel. Right? And I said, no, it's not right. Let's insult each other. Let's have this, let it be a friendly kind of war on these streets. Let's not go that deep into, to an extent, you don't know how many people are depending on these people that whose lives are being destroyed. It's not okay. It's not okay at all, at all. It's not okay. That's my point. Let's fight, but let's not pull in, let's not go so deep. That's all I can say for now.
And guys, who is this Mitoto?
Okay.
Uh-huh.
And nini? Very Black. Let me tell you something. Unajua hii platform, there are two types of people or two types of things that happen on this platform. One, there are people that are collectively, currently as I talk to you, there are people that are collectively doing some dirty work here in the US against some people. Unaelewa? Oh, Official Daisy, wacha nikutoe hapo. Tafuta penye unapeleka ujinga zako. So anyway, when somebody comes for my family, that is a person, that's the same way, and I've been open about Samir. I reported Samir to his job because he was harassing me. Samir alienda akatengeneza 400, alinitumia 400 messages. He was harassing me basically, and I had to report him. And when I reported him, the cops went to look for him at his job, and that is how it ended up. He was put on leave. Samir alikuwa ananitumia messages kuma mamangu, kuma nini, and we're in the US. Who says that's okay? Na sikumfanyia chochote just because I called him out for abusing Hannah Benta. There was nothing wrong for that. And listen, it is okay to call out people for being abusive. If a man is abusive to a woman, you call him out and you end it there. But when the man gets upset, then he starts stalking you, mara anakutumia tikuma mamako. Samira alinitumia messages 401, 401 on my phone. That is why we ended up where we ended up. Unasikia? Umesikia? So condoning abusive men, being nice to abusive men, that one I will not do. And it's okay for us to call out something bad and we leave it at that. But the problem on this platform, when you call out something bad, somebody sees you ati ni kama unajaribu kujionyesha. Like now, unapata maduanzi wako hapa wanaanda kuandika comment ati nina compete na Mintotos. For what? Seriously? For what? Who would not want to see an abusive man get behind bars? We want even abusive women waende behind bars. Kama mtu anatoa uchi ya wanawake, anafanya vitu mbaya, we want these people to be held culpable. But the problem is now, I'll tell you, like what happened the other day. Ati now, they went to publish and put a recording, somebody calling my job. You remember that incident? Ati naachishwa kazi kwa sababu nimetusi Bosskhan. Lakini huyu Bosskhan alinitusi for one year na hakuna mtu mwenye alimkataza. Bosskhan alinitusi, akatusi mtoto wangu, wazazi wangu for one year, sikumjibu.
Mimi nikijibu Bosskhan na matusi mara moja, magazeti na group yao wanakimbia kwenda kupiga kazini mwangu ati nimetusi Waislamu. Mnaona the double standards on this platform. Mimi Diana Rose, when I respond to something, everybody on this platform gets offended. This Bosskhan went akaenda akanitengenezea mpaka wimbo. Ni wanawake ndio wana dance to that song. It is women on this platform. Mna celebrate. So wacheni tuache kujifanya hapa eti mimi sina feelings. The same way you want to hurt Diana Rose is the same way Diana Rose is capable of hurting you. So don't pretend. Umesikia? Unasikia? So don't pretend here that you are the ones that have valid feelings. I was so shocked, unajua. Now when they reported to my job, they were excited and they came here wakaiweka live kwa magazeti. Mpaka wakaanza kupiga makofi. Amepanic, amepanic. They forgot this is a country of law. When you go to report Diana Rose, eti ametusi Bosskhan, they will ask you, tell us the history of this situation. And when people see that this is bullying, it is dismissed. This is a country where there is freedom of speech. Unasikia? Then unapata watu wenye hawana makili kama huyu mwenye anajiita Riri Masia, ati you started to victimize yourself. My friend, mimi I am a fucking bull. I am never a victim anywhere. Mimi I'm a bull, my friend. I don't play victim. I face my things and anyone that tries me head on. Period. I don't do victim shit. Nothing. So if you come for me and I choose to come for you after you come for me, there is no need for you to complain and say Diana Rose is a bad person. That is the injili watu wamepresent kwa hii platform, claiming I'm a bad person, yet I have done nothing to them. These people wameshinda kila siku wananitusi, wanatusi. Mkenya ameandika uwezani na Bosskhan. Yes, siwezani na Duanzi, hiyo nayo ni ukweli.
Sasa mtacompare Duanzi na Diana surely?
Hapo umesema ukweli.
Nyi watu, are you guys normal?
Ai, hapana, no. Hapo naye umesema ukweli.
An illiterate maggot.
Siwezi kucompare myself na Bosskhan is an illiterate, backward person.
How an illiterate maggot. How can you compare an illiterate maggot to Diana?
Seriously.
Are you people normal?
Surely.
Hey, it's not normal.
Imagine, imagine hiyo ndio akili iko hapa kwa TikTok. Ati mtu ananicompare na Bosskhan. Unataka hata nijitoe uhai? Don't ever try to compare me with that idiot. Mtu mwenye anajipiga Photoshop kwa gari mpaka anakuwa part of gari, jamani.
A confused monocotyledon.
How can you do that? Yes. So what I'm saying is this. Mimi hata huyu Big Daddy, kuna time alikuwa anafanya vitu mbaya kwa hii platform. I called him out. Unasikia? Na nikam call out and I left it at that. Don't. Unasikia? Mimi I never reported Big Daddy anywhere. Yeah, I had the choice to do so. I called him out. Huyu Big Daddy, he knows very well, even the times when he was going wrong on this platform. I would talk to Big Daddy on the phone and I tell him, please, Big Daddy, unaenda pabaya. Anajua. And that time, even when we were still talking to Okaro, tungekaa pamoja hata kwa nini? Kwa call, three-way call. Na nimwambie Big Daddy, you need to stop doing this. Unasikia? Why would anyone just wake up to be that vile? No. There are people on this platform that wake up to be vile because that vileness puts them in a place where they are feeling secure about the insecurities. That is what happens. Ndio hiyo unaona mtu kama mpenzi wa Ochot ako pale hivyo kwa comment section kila saa. Tembeeni muone vitu zenye anaandika. Endeni muangalie vitu zenye anaandika. Unaona? Yani ako na chuki kwa comment section kila mahali. Ni kama na hata na ako kwa pseudo. Somebody like Gigi Dollar, Don King. I never even respond to her. Gigi Dollar ananitusi kila siku. I've never responded to her. I don't care. Unaona? Lakini akiamka Gigi Dollar anaamka kusema Diana Rose ako na ukimwi, Diana Rose alitomba bwanake, Diana Rose aliua bwanake, Diana Rose mtoto wake ako na mimba, Diana Rose mtoto wake sijui aliua nani. That is all that she says.
And me, What I want to tell these people, sometimes I get pissed off. Then I've had issues with you, sijaingia sijui bwanako, sijui nini. Guys, hii kuattack Diana Rose na story ya the late husband, honestly speaking, si sasa imetosha, mwachane nayo. Why can't you bring something new? Like, Hata watu wakubwa tu mko na wazazi na nyinyi, maybe nyinyi pia mlipoteza wazazi wenyu, mlipoteza wachumba, your spouses, your children. Why would you keep on doing this over and over, over and over? It's enough. Hata you think you are hurting Diana Rose, but mnajikosea heshima nyinyi wenyewe. Unajikosea heshima na kizazi yako thinking that unamhurt. Honestly speaking, that has to stop. Na unapata watu wenye wanafanya hivi ni watu wakubwa, mtu mwenye ako na bibi, ako na watoto, uko na bwana, uko na watoto, uko na wazazi. That really has to stop.
Let me tell you, that one will not stop. Wacha nikuambie, do you know why? Because there are people on this platform that depend on Diana Rose kutusiwa. Unajua kuna mtu anamkanga na anafungua platform. Look at the analysis platforms. Wanalipwa pesa kufanya analysis na jina ya Diana Rose na matusi, alafu wanapewa.
Lakini Diana, wacha leo nichekelee kitu moja. Something that happened I think around 2 years ago. Unajua nilipata Diana wakicharazana na Mosai kwa live ya Opsd. Mosai huyu kaongo huyu mwenye ako hapa. Diana akasema ati Mosai alikata bibi yake shingo na panga Kisii. Mosai na the other day nimeona bibi ya Mosai amekuja US.
Na si unaweza kwani ukipiga bibi si haizi kuja US? Ukipiga bibi haizi kuja US.
So mimi nilisikia tulimkata panga shingo mpaka akakufa na bibi ya Mosai nimemwona juzi.
Hapana, Berry Black, wacha uongo jamani, wacha uongo.
Ulisema alimkata shingo.
Nilisema Hapana, nilisema alimpiga, si alimpiga na panga. Ah, hiyo tu. Usiongeze chumvi sana, usiongeze chumvi.
Oh, alimpiga makofi, alimpiga makofi na panga.
Alimpiga na panga. Mosai alipiga bibi na panga. So anyway, just like you mentioned Mosai. Si unaona Mosai alikuwa hiyo time tulikuwa tuna vurugana. Dakika kidogo akaacha kuvurugana na mimi, akakuwa sawa, akaacha matusi, but then juzi juzi Mosai ameanza matusi tena na sikuwa nimemkosea.
Yeah, he became smooth.
So tell me, what is that? Like, it doesn't make sense. Let me tell you guys, the matusi kwa hii platform ni ile matusi yenye mtu anafanya kwa sababu, especially watu wenye wanafanya analysis, wanaifanyanga to get money. Kuna watu wanaamka kutroll mtu asubuhi, not just Diana Rose. I have seen people who wake up here to troll people and they get paid. I swear, kwa platforms nimeona watu wanatusi mtu kwa sababu wanapata pesa and it's shameful. Like, I mean, unapatia watoto wako chakula kwa pesa yenye umetusi mtu. It doesn't make, like, how do you feel ati umepatiwa pesa juu umetusi mtu the whole day? It's just sick. That is how this platform ina operate. The things that happen on this platform, guys, hata kama mi nimekosea, call me out. Imagine mtu anasema mbele ya watu, mimi nitasupport mbakaji kwa sababu anachukia Diana Rose. Ati wabakaji wakiwa, hebu waiteni, mi nitasupport wabakaji wote. Just because Diana Rose has highlighted an issue. And it's a real issue that is affecting people. Like, seriously, don't do that. It doesn't make sense. You are supporting, una support a pedo, una support pedo, mtu ana groom watoto.
Agreed, 100%. 100%.
Una support mtu mwenye anafanya vitu mbaya, like really, seriously. Unaona? Mtu kama nani, asubuhi anaamka asubuhi anaanza kutusi, unampata amefungua live asubuhi. Kapunye kapunye, mpaka kuna siku nikamuuliza kama anahitaji madawa ya kichwa because umeshinda the whole day 8 hours, uko na viewers 15, unaita Diana Rose. Like, Lion bado haikuji. It doesn't make sense. No, take care of yourselves, guys. Uko na viewer, ndio maana nilisema mi ukitaka kuniaddress poa, make sure at least una click 1,000 views. Ukiniaddress maybe I can pay attention. Sasa mtu amekaa na 14 viewers anatusi Diana Rose from morning to evening. Lion haijakuja, Whale haijakuja, ametap mpaka ana tap screen peke yake ye mwenyewe, vitu zenye hazieleweki. It doesn't make sense.